Naam, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo pande zote za dunia. Natumai unaiangalia vizuri Global TV Sports. Mimi ni mwanaspoti wako Kasmir Mseleche, jezi nambari 7, kiungo mahiri kwelikweli katika kukuletea habari za kimichezo. Leo katika sport tunayo mwanaspoti lady wako na mwanaspoti mkongwe kabisa kupitia hapa hapa Global TV YouTube channel yako pendwa kabisa. Huyu si mwingine bali ni Esther Msofe. Esther Msofe ana habari kamili kutokea kule ligi kuu nchini Uingereza. Karibu Esther Msofe.
Asante Kasmir. Na leo katika ligi kuu ya England tunaona mchezo wa dabi ya jiji la Manchester City kati ya Mashetani Wekundu na Man United na Man City umemalizika kwa sare ya bila kufungana katika mchezo uliopigwa katika dimba la Etihad. Kutoshana nguvu kwa timu hizi kunafanya vita ya kuwania nafasi nne za juu kuendelea kuwa kali. Man City wako nafasi ya nne wakiwa na pointi 65, wakiwa na tofauti ya pointi moja mbele Man United ikiwa na pointi 64. Kwa upande wa msimamo wa ligi hiyo, Chelsea wanaongoza wakiwa na pointi 78, ikifuatiwa na Tottenham Hotspur yenye pointi 74 na washikamkia wa ligi hiyo ni Sunderland yenye pointi 21. Matokeo hayo, Man City na Man United imesalia na michezo mitano kumalizika msimu huu wa 2016 2017. Na nikihitimisha katika ligi hiyo, mechi nyingine zitapigwa hapo kesho kwa mitanange mbalimbali kupigwa, ambapo Southampton wataumana na Hull City, huku West Brom watakipiga na Leicester City, na Stoke City nao watamenyana na West Ham, huku Sunderland watakipiga na Bournemouth na kuhitimishwa na mchezo dhidi ya Crystal Palace na Burnley. Leo katika Global TV Sports ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni. Kwako Kasmir Mseleche.
Naam, Esther Msofe akituletea habari hizo za michezo kutokea kule ligi kuu nchini Uingereza. Usisahau kulike, kushare na kucomment kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi ni Kasmir Mseleche. Usikose kuitazama Global TV YouTube channel yako pendwa kabisa katika habari za kimichezo na burudani. Asante.